Nakupenda sana, huwezi amini. Yaani natamani ukirudi hapa hivi uje na mkate na mayai ili nipate lishe bora.
Wewe naye unapenda kitonga eh?
Napenda kitonga wapi? Nipe misosi yani ile ya kunifanya niwe na nguvu za kukudabangula.
Jitahidi utafute kazi. Usinitegemee.
Nisikiliza sasa nikwambie kitu. Ni chumwa.
Wewe. Ngoja Anista wewe. Hivi unaakili wewe mtoto. Sasa huyo nani sasa? Bado unadanganyika na wanaume mjini, wanakudanganya tu, wanakupiga kajipu uchungu. Mwisho wa siku wanakukimbia. Hivi Joanista wewe, takubabangura wewe.
Khalist mpenzi wangu njoo, ameshaondoka.
Wewe kaondoka?
Ndiyo.
Hajakuzingua?
Aa.
Kweli?
Ndiyo.
Kwa wewe, yani nikakuua wewe Joanista, wenda kubambagura wewe.
Umesikia sasa shemeji? Kama nilivyokuambia, one day yes atakuja mjomba wako atakuta nimepiga gym. Tampasua yule na upala wake.
Naweza? Mjomba mtata shemeji.
Sema lile likipala lile anakuaga mafupi na ila nitajitahidi.
Wachana na hayo. Sasa naagiza ngote mandazi na juisi.
Sasa mbona dadako naye kama mjinga? Kabla akupe mikate na mayai ananipa mandazi mimi. Siku nyingine akikutuma mwambie anunue mandazi mengi. So ananiletea mimi. Sasa haya nashibaje haya?
Mandazi manne na juisi ushibi shemeji? Kuwa na shukrani basi shemeji. Yaani umeletewa mandazi na soda unasema huwezi kushiba.
Sasa haya unashiba mwanaume unakula haya unashiba. Msikia shemeji? Siku nyingine kama mna nafasi mwe mnanitaita na kuja hapo hapo nyumbani kwenu hapo.
Unawashwa nini? Yaani nyumbani kwetu mjomba hivi kwa mtata na kumind.
Mimi hata siogopi, mimi nakuja. Si mnapika wali yanabaki makoko. Nakuwa nakwangua hivi. Yale yanakuwa na mafuta, yaani kupangua hivi unatoka mkono na meremeta.
Kulikuwa na mwanangu kama wewe bwana Kasinza. Alikuwa anapenda kulelewa na mademu hivyo, ndio chakula anakula hivyo hivyo.
Akanapenda.
Sauti yake unajua ilikuwaje?
Kwa kawaje.
Hiyo nitakumalizia siku nyingine.
Oa, sikiliza sasa, huyo aliwekewa limbwata. Mwambie dadako aje na karanga na nazi. Nije kumkamia kabisa.
Nimewaita wajomba ili niwape usia, maana sasa hivi mnaishi na mimi, ngo mkija kuharibika mama zenu wataanza kusema oh, kaka mjomba nani kaka Chogogwe akuwalea wajomba zake vizuri, kakuwa na wasii hasa kuwakazania kwenye masomo. Ni kila siku na wakazania kwenye masomo, na wewe paka umemaliza form 6.
Kweli
Si umemaliza form 6 vizuri kabisa. Dada yako huyu yuko chuo, lakini mambo yake huyo anayoyafanya hayastahili katika jamii. Ni bora angetafuta masiponza wanaojielewa wenye hela. Hata mimi mjomba wako ningefarijika ningetembelea gari, si ndio hivyo?
Ndio.
Yaani huyu mtoto ananichanganya kabisa Jose. Hivi nifanyaje?
Lakini mjomba, ngoja kwanza. Katika mapenzi mtu mwache aishi na mtu ambaye anampenda katika mahusiano.
Ngoja sasa unanipanda kichwani. Unanipanda kichwani. Yaani nimekulea mwenyewe. Unanipanda kichwani. Na wewe huu ujinga wako mimi nakwambia sasa hivi nitakubambagura makofi. Nimekukosa kosa juzi tu hapa. Yaani siku ya leo nitakubambagura. Yaani mimi naongea unasimama nitakubambagura makofi wewe.
Mjomba, mimi nimechoka naondoka. Niache na mpenzi wangu. Kwani sinaenda kuishi naye mimi au naenda kuishi naye wewe?
Haya toka. Ondoka kiboko wewe. Jose, haya toka na wewe. Toka.
Oa mwanangu, geti letu liko wapi?
We geti lako la babako.
Geti la babako vitu vya familia kwani ndio vya kina nani?
Unasemaje?
Wewe mzee kakulipa toka lini geti letu hatujalipata toka leo?
Sasa wewe unadai wewe au mzee ndo aje kudai?
Sasa vitu vya mzee ni vya nani? Si vya kwetu, si familia.
Kwa hiyo kafa unataka ulisi.
Oa sikiliza, usinikumbushe machungu, nitakutia kofi. Geti tunalipata lini?
Sikiliza mwanangu, umeona haya matenda ninayomalizia? Kwa namalizia rangi hapa, umeme umekata. Ukirudi tu na kuchomelea geti lako, unakuja kuchukua unaondoka.
Au sio? Sikiliza mwanangu, mimi nakupa siku hizi siku mbili.
Mbili. Vidole sasa hivi.
Nikija hapa mwanangu nisipokuta geti utataga mayai haya matatu.
Hata kuku hatagi hivyo. Wewe unataka unitagishe matatu. Sikia, mimi mzoefu nitajikaza hata mawili. Haya nenda.
Oya, nikirudi mwanangu hapa mimi naondoka na kila kitu, afu utanua mimi mbaya mwanangu. Nikirudi nataka geti, sitaki maneno. Nimemaliza kuongea.
Una bahati. Una bahati tu naumwa.
Unasemaje?
Nilikuwa nauliza hii njia ukitoka hivi utafika kule stendi. Nenda tu mwanangu.
Wewe masiala.
Yaani ngoja na kusomea target, umetuona utu na kusomea target, sikuingia vibaya. Nakachukua haka nakachoma na kuingia tu ili hivi na kupiga unasahau akili. Tayari. Umesikia blaza, tufanye tu yaishe kistaarabu, sawa? Alafu na wewe mambo ya kwa tunakuja tunashikana shikana. Mimi nimetoka hapa vitani alafu unaanza kunishikashika nini sasa?
Yaani sasa hivi nimekuja kukuona unaanza kunifokea.
Nimetoka kwenye ntiti unanirudisha kwenye ntiti. Ulikuwa unataka nini sasa?
Mimi nimekuja tu kukuona nikuletee chakula.
Hapo kwenye chakula sawa, njoo tukae huku.
Sasa mimi nakuja unanifokea fokea.
Sasa wewe unakujaje? Wewe unakuja na taarifa. Kaa hapo sasa, ngoja. Sasa hata maji ya kunawa hayapo.
Sasa hivi mimi nimekuletea unachukua ule. Sawa?
Ndio umeleta nini sasa?
Chipsi. Au nataka nikuletee nini? Alafu kitu kingine kabla ya yote, cha naomba ubadilishe kile kitanda. Mambo ya kulala kwenye kitanda ambacho kina majani majani na shikashikwa na wadudu sitaki, sipendi, si enjoy kiufupi.
Umeona sasa wanawake mlivyo. Yaani kazi ya 3000 ushaanza kuweka majukumu kibao. Si utakuja kuniomba nikupe na hela za makope. Wewe unazingua wewe, nitaacha tu nisifanye kazi nikae tena tu vile vile.
Kwa mimi nilale kwenye wadudu wadudu.
Bana, hebu niache.
Alafu badilisha na kiatu. Mimi naona mpaka aibu kutembea na wewe barabarani.
Hiki kigumu hiki. Sasa hiki kiatu kina ubaya gani hiki kiatu?
Kama wewe ni mpenzi wangu.
Hiki si miaka yote miaka yote naishi nacho. Hiki kigumu hadi umri wako haufati hapo. Enzi za mababu chauli.
Bana, tuachane na yote. Mimi nishakwambia fanya mpango badilishe. Ngoja unawe.
Naomba ninawe kwa.
Ngoja nikulishe mimi, wewe utarudi kazini.
Yaani hapa mwanamke kweli anakulaumu, anakulaumu mambo ndo haya, niletee misosi nile nile ili nikipata kazi niache, ili niendelee kukaa na haya maisha. Haya maisha una enjoy. Haya, ningekuwa na kazi labda ni officer, ningekulia wapi hizi chips?
Ungenunulia mimi.
Alafu kwa nini umeniletea bila soda?
Badala ya ushukuru nimekuletea hiki chakula kizuri ule ushibe uendelee na kazi, unaanza kunisema unataka nikuletee na nini?
Haya, haya basi nipe nile sasa.
Mtu mwingine bana hata shukrani haina.
Sasa ndo naniletea mengi, sipunguze. Mfua. Mwingine unakuja na kidali. Beba vidali vidali vile minofu minofu.
Yaani usijali kuhusu kidali, nambeba mjomba wangu ule makini kidali mwe namleta.
Ngojose hadi saa hizi saa 4 usiku dada yako hajarudi. Ngo yuko wapi saa hizi usiku? Wewe mtoto wa kiume ndio ulikuwa unatakiwa saa hizi ujarudi nyumbani saa 4.
Naweza kapepo anajisomea mjomba.
Ngo wasema hivyo, we mtoto wa kiume saa hizi ndio ulitakiwa uwe unajisomea ujarudi. Sasa yeye ameota ndevu, yani hata simu kusema atume message, ngo anko niko huku, ngo Jose niko huku, mjomba sinitafute, mtaniua na pressure.
Sio kama anamtetea mjomba, tusimlaumu bure.
Sasa tusimlaumu bure, angalia tu, akianza kula udongo wewe utaona aibu. Ngo mbona unaangalia sana huko?